Kwenye eneo la mazingira, Mwalimu aliongoza kwa mfano. Amefanya mengi katika eneo la mazingira katika nchi hii, lakini kwa Wanamara mfano upo nyumbani kwa Mwalimu Butiama. Nenda pale nyumbani kwa Mwalimu, kuna msitu tunaita msitu wa Mwitongo, Muhunda, msitu wa Muhunda. Lakini Mwalimu pia alipanda miti hii ambayo tumekuja kuipanda leo sisi hapa katika hospitali, eneo la hospitali ya wilaya ya Butiama. Ukienda nyumbani kwa Mwalimu pale utaona mazingira alivyo yahifadhi. Sasa ni kazi yetu sisi Watanzania na Wanamara kuyaenzi yale ambayo Mwalimu alianzisha.
Mwalimu alipanda mlima ule ambao una matenki sasa, lakini akahamasisha wanakijiji kupanda kwenye milima hii mingine ambayo tunaiona, ikiwepo mlima ule ambao uko jirani na makazi ya Mzee Msuguri. Milima hii sasa hivi nadhani tunaweza kusema uhifadhi wake ni hafifu kiasi fulani, lakini nipende kutoa wito kama jinsi ambavyo leo tumezindua upandaji wa miti Butiama, basi tukumbuke kuendelea kupanda miti.
Hii miti hakikisha mnaitengeneza, sio kama alivyosema chief, sio kwamba tunapanda tukitoka inakufa. Tena wewe ningekwambia hivi, hii miti muangalie, mimi yangu ikifa na wewe angalia miti waliopanda watu wote hawa, miti iendelee kuwepo. Na alivyosema Chief Wanzagi kwamba tuendelee kupanda miti. Sasa wilaya Rorya na Butiama sisi tumefanya ziara, ndio inajangwa sana.
Mwenzi baba wa taifa kwa kudumisha umoja, amani, uhuru na kazi. Tukidumisha haya mambo ambayo yametajwa kwenye kauli mbiu, tunapata nafasi muhimu sana. Kwanza moja, kuendeleza nchi yetu, lakini pia ya kulinda nchi yetu. Hatuwezi tukalinda nchi yetu kama hatufanyi kazi. Niwaombe nitoe rai. Kwanza niagize watu wa TFS mnaoshughulika na miti. Hii miti 100 ambayo tunaipanda hapa yote ikue. DMO huko hapa ilinde hii miti iwe ni ishara na kumbukumbu ya kumwenzi baba wa taifa kutimiza miaka 100. Angekuwa hai leo angetimiza miaka 100. Kwa hiyo niombe sana watu wa hospitali na watu wa TFS, hii miti tuilinde vizuri sana.